Moja kwa moja tunakuwa tunaelekea mahakamani. Kumbuka hapo mapema kwa tunazungumza kuhusiana na hatma ya gavana Homa Bay Cyprian Awiti, ambapo mwanahabari wetu Hassan Mugambi alikuwa ameweza kutueleza bayana kwamba baadaye tutakuwa tunapata nafasi ya kuweza kupata hukumu hiyo itakapotolewa mwendo wa adhuhuri. Najua hivi sasa tuna dakika za kuhesabu tu kabla mahakama iweze kuamua hilo. Hassan Mugambi, taswira ilivyokuwa asubuhi na hivi sasa, kuna tofauti gani tukisubiri uamuzi wa mahakama?
Naam, shukran Rashid. Tofauti ni kubwa sana kwa sababu kama unavyoona kwa sasa kuna baadhi ya watu ambao wamefika katika midani hii ya mahakama kule nje na vilevile kabisa hapa ndani ambapo tulipo kuna wengi tu wa watu, maafisa kutoka kaunti hiyo ya Homa Bay na vilevile kabisa wananchi wanaomuunga mkono na vilevile kabisa wanaunga mkono wote wawili ambao wanapigania kiti hiki mahakamani. Kwa hiyo tunasubiri hapo mwendo wa saa 8 ambapo majaji wa mahakama ya upeo watakuwa wanatoa uamuzi wao kuambatana ni iwapo kulikuwa na ubadhirifu ama udanganyifu katika ushindani huo wa ugavana mnamo mwaka 2017 katika kaunti ya Homa Bay. Kumbuka kwamba gavana Cyprian Awiti na vilevile kabisa aliyekuwa mbunge wa Oyugi Magwanga ndio vilevile wanapigania kiti hichi mahakamani. Iwapo mahakama ya upeo itapata kwamba kulikuwa na udanganyifu katika uchaguzi huo, basi huenda kukatangazwa ama wakarushia IEBC wakawatwika jukumu la kuweza kutangaza iwapo kutakuwa tunarudi debeni katika kaunti hiyo ama watatoa uamuzi wa kusema kwamba ulikuwa ni uchaguzi wa haki, naye aendelee na utawala wa kaunti hiyo katika muhula uliobaki. Kwa hiyo ni swala la kusubiria bado Rashid, lakini ni dakika za kukatika tu za kuhesabika kama ulivyosema kwamba tutakuwa tunajua hatma haswa ya Cyprian Awiti ni ipi kuambatana na swala zima la uongozi wa kaunti hiyo. Baadhi ya wananchi wapo katika nje ya lango kuu la mahakama hii ya upeo wakijaribu tu kuweza kufika hapa, lakini umezuiwa kidogo, kwani wakati wa chamcha, na sasa watakuwa wanaelezwa wataingia ama watakuwa wanaruhusiwa kuingia hapo baadaye wakati mahakama itakuwa imeanza kikao hicho. Kwa hiyo ni swala la kusubiria kama tulivyosema.